Umependeza sana. Kwa haraka haraka sasa hapa. Hii nywele shingapi?
Nywele sio 350,000, sio 400,000, sikumbuki.
Kwa nini usikumbuke? Wewe hujanunua wewe?
Mi msahaulifu sana.
Na cheni hiyo inawaka chizi yani.
Cheni inawaka lakini sio gold OG, nisiwe mnafiki, watu wasije wakawa wanaogopa. Hii cheni bei ya kawaida kama sio 20,000, 15,000.
Okay, na tumekukuta hapa kwa Nono's Glam na yeye ndo amekufanyia hii makeup, na hii makeup sio ya kitoto. Speaking honestly, mimi tangu nimefika hapa tumekaa hapo muda mrefu, tunaona anapakwa hiki, anapakwa hiki, kinafutwa hiki. Yaani hii sura imeingia vitu vingi hapo, you can't imagine. Hii ni shilingi ngapi? Au umefanyana ile urafiki na Nono? Maana nimeona mnapiga story sana.
No. No, ni rafiki yangu sana. We talk nikija kufanya makeup, lakini watu wasiogope. Muonekano ana bei very cheap.
Kama yako hiyo shilingi ngapi?
70.
70 au kuvalishwa pete ya uchumba kabisa.
Kwa watu wasione tumepaka hivyo kwa makeup 300,000, hapana. Wakija kwa Nono watapaka 70, 50, utapigwa na picha easy.
So wewe kwa muonekano wako wa usoni tunaweza tukasema sura ushamaliza, Mungu amekubariki, mashallah.
Asante.
So kwenye huku kwenye mwili sasa, kifua kama tunavyokiona kifua chako kidogodogo mwenyewe, vishepu nini na nini, una mpango wa kuongeza au wewe usharidhika, anything else?
Ah.
Kwa sababu siku hizi kuwa na big booties ni fashion.
Mimi kwenye mwili wangu kilichokuwa kinanifanya niwe uncomfortable ni meno. Kwa hiyo niliamua kudeal na treatment ya meno, namshukuru Mungu naendelea poa. Yamenyooka huku maziwa, nyashi, no, tumbo nafanya diet, naona ina workout na mazoezi kwa period siwezi.
Unawaambia nini wale wasichana ambao wameenda zao kufanya huko massage manini manini?
Kama wanaamini kwenye surgery wapambane, wakipata matatizo si tutawachangia, ila mimi binafsi hapana.
Okay, wewe ni brand influencer mzuri sana wa Yanga. Kwani unalipwaga pale?
Nishafanya kazi na Yanga, nishalipwa kama 2 times kutangaza jezi. Mbali na kutangaza jezi, I love Yanga, Yanga ni timu yangu.
Kwa hiyo ulikuwa unaipenda Yanga before kupata madili?
Yeah.
Na una ushikaji na mtu yoyote kati ya Ali Kamwe na au mtu, au rais wa Yanga au yeyote yule pale?
Na washikaji na watu wengi. Yanga cha kwanza, lakini umemtaja Ali Kamwe. Ali Kamwe ni mwanangu sana. Sana. We talk, tunaongea, mshikaji wangu sana.
Kama ni mshikaji wako sana, tunaomba utupe za ndani kidogo japo hayatuhusu. Na yule msichana ni drama au ni kweli?
Nitampigia simu mwanasheria wangu nimuulize, maana mimi mwenyewe niliona tu mitandaoni.
Yule ni mshikaji wako sana. Yule ni mshikaji wako sana, unamjua.
Amna, yeye alioda kitu chake online kapata, ameenda kwenye event imeisha. Sasa sijajua, I don't know kama ni drama, lakini ni mtu ambaye alitaka mtu, mshikaji wangu alitaka mtu akwenda naye kwenye wedding.
Kumbe ni drama.
Akaagiza kitu online, kimefika online.
Kwa hiyo Dori anasema kwamba yule msichana aliagizwa kutoka online, aende tu zake kule kwenye wedding.
Kwa sababu ni mtu ambaye hajawahi kumuona.
Alafu
Sio alikuwa anafahamiana naye.
kwa pale ishaisha kabisa, ilikuwa tu amsindikize wedding kama ndugu mgeni mwalimu.
Ndio kama alichokuwa anakitaka. Rafiki yangu alikuwa anahitaji someone wa kwenda naye kwenye wedding. Kwa hiyo kwenye competition alimchagua yule. Kwa hiyo akaenda naye. Sijui kama wana chemistry nyingine, ila sidhani.
Lakini Ali anakuwaga anamposti posti
Wanaweza kama wametengeneza chemistry nyingine. Mimi sijaona.
kwa maana ya kwamba kufanya content, wameona content imeenda, maana wali trend.
Ya, walitrend kweli.
Kwa hiyo jamani, rafiki yake Ali Kamwe akatuambia hivi, aliagiza kitu online kwa akapewa. Kwa hiyo yani sio kweli jamani, msishtuke. Maana kuna watu kwa wanamcrush Ali Kamwe labda seti. Kwa hiyo msijali jamani, nafasi zenu zipo. Ile kwa tu kuoda kitu online na vitu vingine viendelee, mambo yakaishiaga hivyo, si ndio?
Yeye alitaka partner kuingia naye kwenye harusi. Sasa mambo mengine bana, hapana. Mwanasheria wangu angeniambia.
Kabisa.